Tunashukuru gavana wa Isiolo Abdi Hassan Guyo amefanya mambo mingi kwa hiyo muda miaka 3 amekuwa gavana. Tumeona hapa tu anasikia sasa rais anaweza kuja wakati wowote kufungua abattoir. Licha ya kuwa mradi ya county government na national government, ameweka bidii, juhudi nyingi na kujitolea kwingi kuona ya kwamba hiyo mradi imekamilika wakati wake. Mgala muwe na haki umpe. Gavana amefanya mambo mingi mazuri. Mnakumbuka daraja ya Kamukuri ilitusumbua muda mrefu. Nyinyi watu wa Isiolo mnajua hiyo daraja imetusumbua muda mrefu sana, na hivi sasa ile daraja ya Kamukuri ukipita hapo unaona kama unapita highway ya Thika. Wale ambao tunatembea pande hiyo, barabara nyingi bila pesa zinaendelea kufunguliwa. Tunajua kwamba mambo ya hospitali imeendelea kuboreka. Ile shida ilikuwa kati ya madaktari, wafanyikazi imeweza kusuluhishwa na ofisi ya Labour ambayo ilikuwa chaired na Karemi wa Labour, na nashukuru sana kwa sababu naona amejaribu whatever is humanly possible to ensure that what is supposed to do as a politician, as a governor for Isiolo County is done that. But you know, humanly, hata Yesu watu walisema asulubishwe. Mara ingine unafanya vizuri, lakini binadamu hatosheki. So wale ambao wana shukurani wakuwe na shukurani, na wale hawana shukurani
Wakae.
Haki yao pia, lakini tafadhali haki ya mtu apewe haki yake.
Mm.
Mahali kuna lawama tulaumu mtu. Isiolo tumebarikiwa na viongozi wazuri, lakini saa zingine watu ambao wanaeneza propaganda, chuki, fitina, ukabila, mambo ya milango, chuki ambayo ina sababu, wanafanya zingine unaamini mambo ambayo huwezi thibitisha. Lakini tunaomba support yako kwa mtu fulani isikuwe chuki kwa mtu ingine. Unaweza support rafiki yako bila kuchukiana na jirani yako. Tukubali kusupport marafiki zetu bila kuchukiana na marafiki na jamii na wandugu wengine. Tudumishe amani, tuzuie noma.